Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, kabla katika magazeti ikiwa ni Julai tarehe 18, 2024. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti. Tuanza na gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema Mukwala Mutale wafunguka Simba, wote wataka rekodi mpya, Zimbabwe apewa kazi mpya. Katika gazeti hili la Mwanaspoti bwana, hatari tizi bado linaendelea. Kumbuka nikukumbushe tu mapema kabisa Agosti tarehe 8 kama kawaida ni ngao ya jamii, alafu tarehe 16 tunarudi mzigoni ligi kuu. Alafu kama kawaida kuna michezo mbalimbali hususan katika upande wa siku kama vile Simba Day, Yanga Day, siku hizo kutakuwa na michezo mikubwa sana. Bana washika usukani 18 mzigoni, mbio za magari ile chama sasa mambo freshi. Masaka huyo Brighton rasmi ameweza kutumikia huko England. Sakata la Yanga ukweli hapa, Gamondi alainishiwa mapema kafu. Wameweza kuzungumza katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mastaa gofu vitani Arusha Open katika gazeti hili. Gazeti lingine, gazeti la Nipashe leo michezo, ikiwa ni Julai tarehe 18, 2024, inasema Yanga sasa yawageuka rasmi kina Magoma, yaomba muda utekelezaji wa mahakama huku akipaa kwenda South. Young Africans wanaenda South. Kumbuka tarehe 20 kuna mchezo dhidi ya Yanga hapo kule katika Mpumalanga Cup, ambapo ni mashindano mapya ambayo klabu ya Yanga pia imealikwa iweze kushiriki. Basi kanuni FIFA zaibeba Simba kwa Lawi. Na gazeti la michezo Habari Leo unasema Aisha Masaka huyo England aula walioshinda kesi ya Yanga wageuziwa kibao, Malio amwimbia Paula. Simba kinara mapato, Yanga mashabiki hatari sana. Basi gazeti la michezo Zanzibar Leo unasema sakata la Yanga alichukua sura mpya. Gazeti lingine, gazeti la Ahli hili pia tumalizie na habari nyingine ambayo anasema tamasha la sita la muziki la Walege kufanyika Agosti, na Awesu Awesu wasajiliwa Simba rasmi ameweza kutambulishwa siku ya jana, na ligi kuu Zanzibar kuanza Septemba, huku sisi ligi yetu ikianza Agosti 16 mwezi wa 8 2024. Tazama gazeti la Uhuru ambayo anasema Yanga yaomba muda kufanya mapitio ya kesi dhidi yake. Aisha Masaka kukipiga ligi kuu England. Leny Yoro safi Man United rasmi atavaa jezi namba 15. Gazeti la Majira anasema hivi, Yanga Sport yatoa tamko zito kuhusu Magoma na wenzake, wasema kuna mtu yupo nyuma yao, Injinia Hersi kazi ziendelee. Katika gazeti hili ameweza kuzungumza. Basi Awesu Awesu ajiunga rasmi na klabu ya Simba, ameweza kutambulishwa siku ya jana. Gazeti la Taifa Tanzania michezo amesema walioshitaki Yanga wadaiwa kugushi saini ya wajumbe bodi ya wadhamini. Pia Awesu Awesu ni Simba ubwela au baya ubwela, ukurasa wa 14. Aisha Masaka asaini Brighton na Hove Albion ya Uingereza. Katika gazeti hili ameweza kutoa taarifa zote. Basi gazeti la Sport Tanzania leo linasema Alhamisi Julai 18 anasema mapya yaibuka Yanga kuondoka leo kuwafuata au Sparks ya Kaizer Chiefs, pia ikiwa ni miongoni mwa timu ambazo watacheza kwa wakiwa huko South Africa. Azam FC kukipiga na Wydad RS Berkane, wote hao mechi za kirafiki katika pre-season. Kumbuka wapo Morocco. Gazeti la Machinga Sport tunasema Alhamisi Julai 18 anasema Yanga waliofungua kesi wanatumwa, waweza kuzungumza hivyo, wataja huenda kuna mkono wa mwana Simba upo nyuma. Hatimaye Awesu Awesu tambulisho Simba, ajibu ajiunga na Dodoma Jiji. KDFA yapokea makombe ya Yanga. Na gazeti la Daily la michezo nasema Rais Yanga Sport atinga mazoezini Avic Town, wazee wamtetea. Abuya miguu itaongea uwanjani, azungumza hivyo. Benchika ambeba Babaka Sali kutimkia huko katika viwanja vya JS Kabylie huko wakina Kanoti pia ambao tayari wameshakwisha kufika. Mtanzania asajiliwa ligi kuu ya wanawake England. Na gazeti la Uelekeo Sport inasema Yanga hatumtambui Magoma. Waliweza kuzungumza kwamba alikwenda huko, kumbuka kesi yao ya jana iliweza kustopishwa, ambapo klabu ya Yanga aliweza kuomba muda, wapewe muda pia wapitie baadhi ya nyaraka hususa katika upande wa kesi yao, ambapo ukijaribu kucheki Mr. Magoma kidogo alikuwa ameshawazidi kete kama asilimia ngapi, wakaona waweze kuomba muda kidogo. Basi timu kwenda Afrika Kusini kucheza na Wajerumani wanaenda huko pia, yasema itakwenda mahakamani kujibu mapigo. Hanji agawa vifaa vya michezo, hatari sana. Awesu Awesu ni mnyama, hatimaye Awesu watu wa Simba katika gazeti hili. Basi sina ziada kwa leo, ni Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi.